Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunaweka sawa mambo ambayo yamekaa vibaya, hususan kwa watu wenye mazingira magumu kama kawaida ambavyo kila siku waga tunawarushia. Lakini pia tunawapongeza sana watu ambao mmekuwa mkijitolea kila siku kwa watu wenye mazingira magumu na kuhakikisha wanafikia ndoto zao kwenye yale magumu pia ambayo kila siku wanapitia. Leo hii bwana, nimekuja kwa kina Zabibu. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu la nyumba yao. Nadhani sasa hivi umeona mvua zimekuwa zikinyesha kila siku na zikianza kunyesha ni masaa 24, lakini pia mazingira ambayo wanakaa si salama kwa sababu alishatuambia mara ya kwanza kwamba wanakaa sasa hivi kwenye banda hilo hapo. Sasa tukaona isiwe ndo sehemu ya mazoea kwamba turidhike wenyewe akikaa pale, na ndio maana tukawa tunaongea na watu tofauti tofauti kuhakikisha tunafanya jambo ili mradi tuwatoe. So wakati tunasubiria siku ya hukumu ya tarehe ambayo tumepangiwa mahakamani, maana tushamaliza kila kitu, tunasubiria siku ya hukumu tu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tuweze kuja hapa tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaanza, si ndio? Na fundi huyu hapa, ili mradi tu tuanze kufanya mchakato wa kuweka mbao, lakini pia kufunika bati. Sasa kwa sasa hivi tunaanza kupiga hesabu za gharama za bati, mbao, misumari, zile waya za kufungia zile mbao, lakini pia na gharama ya ufundi ambayo fundi atatutajia tukiwa tuko naye hapo, si ndio? Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja, lakini pia nimefurahi baada ya kufika nyumbani nimemkuta Zabibu amekaa ametulia, mambo yako fresh kabisa, kila kitu kipo sawa, tuna enjoy kuona hivyo, na mtoto wake pia yuko ndani. Niwasalimie kidogo kwa upande wao, then tutaenda moja kwa moja kwenye gharama hizi ambazo zinatakiwa ziandikwe hapa, ninyi wote mjue, ili tujue namna gani ya kuweza kuzipata, tumalize nyumba yao kwa haraka sana, maana mvua inanyesha kupita kiasi na humu ambapo anakaa si salama kabisa. Fundi, mambo vipi?
Safi, vipi?
Salama, kwema?
Kwema.
Maisha nasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Ulikuwa nyumbani karibu tu eh?
Nilikuwa nyumbani hapo, nilikuwa karibu hapo, nilikuwa na kazi hapo. Jirani hapo.
Kwa hiyo kumbe aga sio mtu wa kutulia wakati wote ni kazi.
Mungu anapojalia kazi zipo, basi inabidi utoke ufanye kazi.
Au sio? Familia kwa ujumla mpo sawa?
Nashukuru Mungu.
Sasa hapa kwenye hizi gharama naomba tuambie zile za ukweli, si ndio? Kwa sababu watu wanakutazama sasa hivi hapa na wanajua hivi vitu, si ndio? Kwa the way pale ambapo utakuwa umejichanganya ukaongea ambacho sio cha ukweli, watu watadoubt, si ndio? Kwa hiyo tunaomba tuambie gharama za ukweli za kuweza kufunikia hii nyumba, ili mradi tu watu ambao wanasikiliza hapa wajue kabisa kwamba inahitajika gharama gani na wenyewe wachangie sehemu gani, ili mradi mambo mengine yaendelee kama kawaida. Sawa fundi?
Sawa.
Sasa fundi, tuende moja kwa moja kabla ya kuanza kuongea na Zabibu, tunaenda moja kwa moja sasa kuanza kujua gharama zake. Kwa hiyo shikilia mic, alafu utakuwa unanitajia, si ndio? Alafu tunaandika. Hii nyumba ya vyumba viwili na sebule moja inafaa kuwa na bati ngapi?
Hiyo sasa na bati 20.
Bati 20.
Ndio.
Hapo manake tumemaliza. Ambaye bati moja shilingi ngapi?
Kila bati moja shilingi 21,000.
21,000. Sawa. Kwa hiyo hapa tunachofanya ni kuangalia, ngoja tupige hesabu hapa faster, si ndio? Si ndio? Si ndio? Hapa ambaye napata 420,000 ndio gharama yake. Kwa hiyo bati 20 kwa gharama shilingi 21,000 sasa na 400,000.
20,000.
420,000, si ndio?
Ndio.
Alafu nakuja kwenye upande wa mbao, si ndio? Mbao zinahitajika ngapi?
Mbao hapo kuna mbao za 2x2 na mbao za 4x2. Kwa hiyo 4x2 tunataka mbao 21. Ambao kila mbao moja inauzwa shilingi 7,000.
Aha. Alafu kwa hiyo hapo maana yake hapo hizi hapa 2x2 ziko 21. Kwa hiyo tunakuwa
4x2, 4x2 21.
Hii sio hii ni 2x2 au 4x2?
Hii ni hapo umeandika 2x2 nataka 15.
Tufanye 4x2.
4x2.
Ambazo zitakuwa mbao 21 zinauzwa shilingi 7,000, si ndio?
21
Ambaye sasa tukienda hapo tunapigia sisi gharama ya shilingi 7,000, si ndio?
Ndio.
Mara hii hapa mara ngapi? Mara 21, si ndio? Ambaye napata 147,000, si ndio?
Ndio.
Ambaye inakuwa 147,000, si ndio? Alafu mbao za nandi,
Mbao za 2x2.
Mbao
2x2 15.
2x2 zinakuwa 15,
Ambao kila mbao moja shilingi 3,500.
3,500, ambaye tunapiga
Tunapiga 15 mara 3,500.
Kwa hapa tunaweka 15 mara 3,500, si ndio?
Na.
Okay.
Kwa naweka 15. 15 mara 15, si ndio? Kwa unapata 52,500, si ndio?
Ndio.
Si ndio? 52,500. Tunakuja misumari. Misumari hapa kuweza kumaliza eneo lote inatugharimu shilingi ngapi?
Hapo tukianza na misumari ya kenchi tutabidi tupate kilo 5 ambayo ni inchi 4, kilo 5. Kilo moja shilingi 3,000.
Ambayo kwa kilo moja 3,000, alafu unapiga kilo 5. Alafu na misumari mingine.
Misumari mingine ya bati.
Misumari mingine.
Ya bati, misumari ya bati ambayo nayo tutabidi tupate kilo 4. Kilo moja shilingi kama sikosea 6,000.
Hii hapa sijaandika 15,000. Ndio. Alafu mingine misumari ya kenchi kilo 5 kwa gharama shilingi 3,000, maana yake 15,000. Alafu mingine ni ipi?
Misumari ya bati
Misumari ya bati inakuwa kilo ngapi?
Kilo 4.
Kilo 4
Ambao kilo moja nafikiri ni kitu kama 6,000 hivi.
6,000. Ambayo inahitajika gharama hapo.
Kitu kama 24,000 hapo.
Kwa hiyo inakuwa kama ngoja tupige tu hesabu fast hapa.
Mara 4 24.
Tupige tu 6,000 mara 4, 6,000 mara 4, 24,000. Ndio. Haya. Hapa tunakuja nini?
Nakuja waya huo.
Waya.
Huo waya bana sina uhakika sana na bei yake. Lakini hebu wekea 10,000.
Waya. 2, 3, 4. Haya, tunakuja ufundi hapa.
Ufundi hapa bana kulingana ndo hivyo na mimi naelewa sasa kulingana hivyo hapo nipeni tu 100,000.
Usitupige sasa. 100,000. 5. Haya, sasa hapa baada ya kupata hesabu ambazo kwa nazihitaji, sasa tunaanza kupiga, tunajumlisha kwa pamoja zote hizi, si ndio? Si ndio fundi? Tunaanza kujumlisha kwa pamoja, tunachukua hii hapa 420,000 moja, si ndio? 420,000 jumlisha japo 147,000, si ndio? 147,000 tunajumlisha tena 15,000, tunajumlisha tena 10,000, 100,000. Kwa hiyo tunaweka 10 kujumlisha 100,000, alafu 52,000 jumlisha 24,000, si ndio?
52.
Yeah. Kwa hiyo peni iko wapi? Jumla ya pesa ambazo zinahitajika kuweza kufunikia hii nyumba ni shilingi 768,000, si ndio? Jumla ni 768,000, si ndio? Kwa hiyo 768,000 ndo gharama ya kufunikia hii nyumba, si ndio? Baadhi ya vitu vingine tutaenda kuulizia, kwa mfano kama hapa mabati tuweze kujua, lazima wafanye wapunguze kidogo. Tumeandika tu bei ya dukani, lakini inabidi kidogo atupunguzie bwana, si ndio fundi? Haya, na vitu vingine ambavyo tutaenda, lakini mpaka sasa hivi hapa makadirio kamili ambayo tumeyapata ni kwamba nyumba hii ili iweze kufunikia bati tu, yani ili liwe na bati kama nyumba zingine ambazo zinaonekana, inatakiwa tu na 768,000. Yani hapa fundi kashachukua hela yake, lakini pia sawa, Nyumba imekamilika na ametukabidhi nyumba ikiwa tayari imeshafunikiwa yote kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tuendelee kuchangishana, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu wamenichangishia, ndio sababu za kuja hapa. Kama shilingi 500,000 hivi mpaka sasa hivi hapa ninayo, ambayo nimechangishiwa na watu waliniambia bana peleka hii ikafanye 1 2 3. Kwa hiyo ndo tumekuja nayo kuja kuanza nayo hapa 500,000, si ndio? Ili mradi wakati wanaendelea, basi nadhani watu tutaendelea kupambana kuweza kukamilisha hichi ambacho kinahitajika. Kwa hiyo ukiona na nafasi ya kukamilisha kwenye hiyo 500,000, unaweza kutuchangia pia, basi mambo yakakaa sawa, tukafunikia hii nyumba na masuala yote yakawa vizuri kabisa. Fundi, mimi nashukuru sana kwa uaminifu wako. Tutaanza na 500,000 ambayo tumepewa. Baada ya hapo basi masuala mengine yataendelea. Nadhani kama tulivyokuwa tunajenga kwamba leo hii tumpata laki tunakuletea, leo hii kuna shilingi ngapi, nadhani ulikuwa unaona kila ninachokipata tunakuwa tunakuletea nakuletea nakuletea, lakini mpaka leo hii nyumba imekamilika na tunaenda hatua ya pili. Lengo letu kuu la kuweza kufanya haraka zaidi kwenye bati ni kwa sababu tunataka wao wanapata sehemu ya kutulia ndani japo wakati mvua inanyesha, kwa sababu kwa mfano kama wameweza kukaa sehemu haina sakafu chini wala haijagongelewa bati katika mfumo mzuri na mabati yamewekwa ovyo, basi kumbe kule ukifunikia ikiwa tu haina madirisha wanaweza wakakaa pia, si ndio? Kwa hiyo target yetu ni hiyo hapo. Lakini baada ya hapo sasa, watazamaji, tunaombeni tufanye haraka tupate hata mifuko hivi. Kuna nini kupiga simenti chini sakafu pale inatugharimu shilingi ngapi? Nani mifuko mingapi?
Sakafu peke yake kwa vyumba vyote. Kwa vyumba vyote sasa na mifuko kama 9.
Mifuko 9. Kwa chumba kimoja kile kinagharimu mifuko mingapi?
Chumba kimoja kinaweza kikaingia kama kwenye mifuko miwili na nusu, miwili na nusu, yani kwenye 9, miwili na nusu, miwili na nusu, mitano, kwenye 7 kama na nusu hivi.
7. Maana hata kuna baadhi ya nyumba ambazo tumeshawahi kufanya hivyo, unakuta hata hicho chumba kimoja kinakuwa kina mfuko mmoja au miwili, makadirio kwa unapiga hesabu 2 4 6. Hesabu imeisha. Ndio njia rahisi kabisa. Makadirio ni 6 tu, labda ikizidi kidogo tu, lakini na uhakika mifuko 6 inatosha kabisa na kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu pia ana uwezo wa kutuchangia mifuko ya simenti japo hiyo 7 ambayo fundi ameisema kwa makadirio yake, mtakuwa mmefanya vizuri, tukapiga sakafu hapo chini. Na kwa mfano tukitaka labda tupige hadi lipo hadi kwa ndani inakuwaje? Yaani mifuko yote inatugharimu ngapi? Yaani kwamba sakafu na ukuta kwa ndani, japo hata akiwa amelala na watoto wao na nini, kidogo asipate ile vumbi, harufu ya ukuta. Unajua watoto wadogo kuna harufu fulani hivi ya mchanga unasikia au ya udongo, isipatikane. Tupige tu lipo ndani alafu na sakafu, ili mradi tuanze kutafuta sasa madirisha. Wakati huo tukiwa tumeshamaliza kufunikia. Itatugharimu mifuko mingapi hapo?
Kwa hiyo hapo 6 unajumlisha 9 unapata 15.
15. Okay. Basi ndio hivyo, nadhani nimeshamsikiza fundi anasema kwamba mifuko inayohitajika ni 15, si ndio? Kwa ajili ya kupiga sakafu chini pamoja na lipu ndani pote, ili japo akiingia ndani kidogo pale pana uafadhali. Hatujaangalia sana nje kwa sababu asilimia kubwa nyumba za huku watu wote hazijapigwa lipu nje. Kwa hiyo wala hawatakuwa watu ni wa ajabu sana wakiwa wanakaa wakati huo nyumba haijapigwa lipu nje, ila tunachoangalia ni ndani, sakafu chini pale pana uafadhali, lakini pia na mazingira ya juu kwenye ukuta, ili japo hata wakikaa, ingawa kuna uwezekano pia kukaa hivyo hivyo, ila tu tumeona tupige lipu, maisha mengine yaendelee. Baada ya hapo tutaanza kufuatilia sasa kuongea na nyinyi zaidi, kwa sababu tunachotakiwa hapa ni kutokuchoka. Tuongee na nyinyi ili mradi tuweze kuweka madirisha hayo. Tukisheka madirisha masuala yote yakae sawa. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona kwa sasa hivi. Kwa hiyo fundi, wewe endelea kucheckcheki mambo yako wakati nazungumza na huyu binti, mimi nitakustua tena, alafu niende nikakupatie pesa. Nikishakupatia pesa basi shughuli ianze. Kama nategemea hata labda hadi kesho mtakuwa mmeshaanza. Uongo?
Kama alikuwa fresh hata kesho kazi inawezekana.
Leo hii natoa 500,000 ambayo ndo nimeipata ili mradi kazi ianze, sawa? Mimi nadhani kesho nikija nataka nikute hata ameshaanza, wakati huo na mimi naendelea kuja na vingineo, sawa?